Hii ni Mtoro TV.
Sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Mufti wa Kenya Mheshimiwa Omar Buya Abubakari kutoka Kenya.
Makamu wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango, Mwenyekiti wa Kamati ya Amani na Maridhiano ya Tanzania Daktari Sheikh Alhad Musa Salum, Waziri wa Mambo ya Ndani Injinia Mheshimiwa Hamad Masauni, viongozi wa idara mbalimbali za serikali mliopo, viongozi wa kidini wa madhehebu yote mliopo, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Jumuiya ya Afrika Mashariki yetu, amani iendelee. Jumuiya ya Afrika Mashariki yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwanzo kabisa kwa mukhtasari uniruhusu ni ipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu hadhara hii kubwa inayojumuisha madhehebu yote kisha na idara za serikali ziliyoko hapa tukiongozwa na wewe ni dalili na ishara njema ya kwamba viongozi wa taifa hili wana maadili mema, na viongozi wakiongoza kwenye maadili mema, basi moja kwa moja pia nao wa raia na Watanzania watakuwa ni wenye maadili mema. Hata kwetu pia nchini Kenya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, hata naye yuko mstari wa mbele kuyaongoza maadili kwa taifa letu la Kenya. Ni majuzi tu ametengua baadhi ya mipangilio ambayo yamehisiwa kunyima utangamano na udumisho wa amani miongoni mwa Wakenya. Lakini pia Mheshimiwa Makamu Rais, kwa ruhusa yako nichukue fursa hii kubwa kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mufti wa kitaifa wa Kenya, ndani ya mwezi huu wa 11 nimekuja mara tatu, safari tatu ndani ya mwezi huu wa 11 katika mialiko na mihadhara mbalimbali. Na kwa kipimo kama kiongozi wa kidini nchini kwetu, naweza sema Tanzania iko imara. Na kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais na wewe kama makamu wake, wa Tanzania wana njema bishara. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, uniruhusu kwa njia ya kipekee niwapongeze viongozi wa kidini wa madhehebu yote, kwa sababu kama kiongozi wa kidini sisi kwetu Kenya tunayo amani, na mlishuhudia wakati wa uchaguzi hata Mheshimiwa Rais wenu alitoa tamko la kutupongeza. Kama amani ni asali, basi sisi kwetu Kenya asali tunayo. Lakini Tanzania hamuna asali tu. Leo nimegundua muna mbuyu wa asali. Na hii hadhara ya mjumuiko wa dini zote imethibitisha ya kwamba Tanzania sio Afrika tu, Bali ulimwengu ni kiigo chema cha utangamano na ustawi wa dini zetu zote kwa maendeleo ya taifa pendwa kama hili. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, uniruhusu ni shukuru kwa dhati zote Baraza la BAKWATA ambalo limezaa ofisi ya Mufti wa Tanzania. Ni baraza ambalo kwamba kwa kipimo changu nimegundua vema ya kwamba linafanya kazi na ukaribu mno na serikali yenu tukufu, sambamba na kule kwetu baraza la KEMNAC ambalo ndilo lilozaa ofisi ya Mufti ya Kenya na lofanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na serikali yetu pendwa ya Kenya. Mwisho kabisa, uniruhusu Mheshimiwa kama Rais nimshukuru mwenyekiti wa kamati ya amani na maridhiano Daktari Sheikh Alhad Musa Salum kwa juhudi zake zilizo njema na kunjufu kabisa, nami kupata fursa kujumuika na hadhara hii iliyo dhahabu kabisa ya Watanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki nyote, ambariki Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, akubariki na wewe makamu wake unayefanya kazi naye kwa ukaribu, awabariki Watanzania wote, abariki wa Kenya, abariki Jumuiya ya Afrika Mashariki na aibariki Afrika kwa ujumla. Asante.
Makofi mengi kwa Mufti wa Kenya. Tanzania ni yetu.
Hii ni Mtoro TV.